Yo bana, what's up, what's good bana? Imekuwa ni weekend fulani hivi ya kinyamwezi sana. Of course kumekuwa kuna matukio mengi mengi ambayo yameweza kutokea. Sasa sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa zote za burudani ambazo zimeweza kuhappen bwana kwa weekend nzima, basi ni hapa Chris Media bana. Bana, kuna issue nyingi sana ambazo zimeweza kuhappen na kuweza kutokea. Sasa miongoni mwa issue ambazo zimeweza kuibuka kwa weekend hii hapo, kiachana na Jux na Priscilla, bana, story nyingine ya kwake Harmonize Konde Boy kutokea pale Konde Gang. Of course bana, Harmonize mara baada ya kuweza kuibuka katika tuzo, kuibuka katika Trace Award Tour ambayo ilifanyika pale Dar es Salaam. Sasa katika mazungumzo yake na waandishi wa habari aliweza kugusia kuhusiana na ishu yake ya kuachia next album ambayo itakuwa ni album ya nne kama sio ya tano. As you know kwamba mwaka jana Harmonize aliweza kuachia albamu ilikuwa inaitwa Mziki wa Samia, lakini anakwambia sababu ya kuweza kufanya vile ni kuhusiana na kupongeza juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Hope you understand kile kitu ambacho nazungumza. Sasa Harmonize amepanga kuachia albamu yake ambayo itakuwa ni ya kimataifa zaidi, kwa sababu aliweza kuwataja pia wasanii ambao wataenda kuhusika moja kwa moja, watakuwa ndani ya hiyo album ambayo itakuwa ya kimataifa zaidi. Msanii kama Rude Boy kutokea Nigeria atakuwepo kwenye hiyo album. So Harmonize aliamua kupisha muziki wa Samia ili kuhakikisha kwamba anampongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zini huu mwaka 2025. Bana, be ready for Grammy, anakwambia hivyo. Hiyo album itakuwa kwa ajili ya kuleta muziki, kupeleka muziki wa bongo kimataifa zaidi. Sasa hii album anaita kimataifa, lakini pia Harmonize asha kufunguka kwamba ataweza kuachia albamu ya kombe la dunia. Sasa Harmonize ndio anatuweka kwenye kona ipi, anatuweka kwenye upande upi tuweze kumwamini zaidi bana. Lakini pia Harmonize kufunguka, alishawahi kufunguka kwamba yeye sio msanii wa Bongo Flava, yeye ni msanii wa kimataifa zaidi, kwa sababu ana vigezo ambavyo alishawahi kuvizungumza. Mojawapo ni msanii pekee ambaye hamna msanii ambaye anaweza akashindana naye akakaa peni kwa peni akamzidi kuandika, lakini hakuna msanii ambaye amesha kuimba song bana full English then ngoma ikawa imeenda viral. Hilo jambo ambalo aliweza kuzungumzwa na Konde Boy so bana. Lakini bana Harmonize siku ya jana ameweza ku black headline tena kwenye mitandao ya kijamii kama ilivyokuwa kawaida yake, alipoweza kuulizwa miongoni mwa wasanii watano ambao wanafanya vizuri kwenye kiwanda cha mziki Tanzania kwenye upande wa Bongo Flava, na haya ndio alikuwa majibu yake bwana Konde Boy. Mimi nisiongee sana, tuweze nikaku show up kilichoweza kuzungumzwa na Harmonize. Huyu hapa Harmonize mara baada ya kuweza kuulizwa juu ya wasanii ambao wanafanya poa kwenye kiwanda cha mziki, majibu yake yalikuwa in this way. Harmonize alijibu hivi:
Flavor artists. Top 5 Bongo
Top 5 Bongo Flava artist. Of course hapa aliweza kutajwa Hamo, aliweza kutajwa Diamond Platnumz, aliweza kutajwa Zuchu, aliweza kutajwa Nandy, aliweza kutajwa Abby Chams, lakini alimalizia kumtaja bana King of Bad Nation, namzungumzia Marioo. Aliweza kuingia kwenye hiyo list ya wasanii watano ambao wanafanya poa.
Name your top 5 Bongo Flava artists. Top 5 Bongo
So bana, mimi naitwa Chris JR, Chris Junior, ambaye nimekupitisha kwenye info za burudani ambazo zimeweza ku happen kwa weekend hii hapa. Ilikuwa ya moto sana. Kesho inakuwa familia na sisi bana, usiache kusubscribe also make sure unakuwa familia.